Yes, everybody, welcome to my YouTube. Welcome brother from another mother, naitwa Talent. Kama huja subscribe basi wewe bado hujawa mwanafamilia. So subscribe, bonyeza alama kengele, itakusaidia wewe kuwa mtu kwanza kabisa kupokea masomo haya kila itolewa, au sio? Na leo nitakuja na sababu 5 kwa nini umixi wimbo wako, beat yako katika sauti ya chini. Siku zote tumekuwa tukielekezana kwamba bana, usimixi kazi yako katika sauti kubwa, usimixi wimbo wako katika sauti kubwa, usimixi beat yako katika sauti kubwa. Lakini sasa ni kwa nini hatumix katika sauti kubwa? Ni kwa nini sasa tunatakiwa tumixi hizo kazi katika sauti ndogo? So nitaenda kukupa leo sababu 5 za kwa nini umixi beat yako au wimbo wako katika sauti ndogo, au sio? Kwa leo sitakuwa na beat, sitakuwa na chochote cha kukiliza zaidi ya wewe kukupa yale maelekezo, zile tips muhimu ambazo zitakusaidia wewe unapokuwa katika mchakato mzima wa kufanya mixing. So twende moja kwa moja bila ya kupoteza muda. Okay, sababu ya kwanza inasema hivi. Unapokuwa una mixi beat yako katika sauti ndogo, inakusaidia kufanya balancing ya vyombo husika. Inamaanisha balancing ya vyombo husika. Lakini beat yako inapokuwa iko juu, inakuwa sio rahisi sana kufanya balancing ya vyombo vyako, kwa sababu masikio yanakuwa hayawezi kuconcentrate katika kile kitu kimoja kimoja. Masikio yanakuwa yana concentrate katika vile vitu vyote. Sijui tunaelewana hapo ndugu zangu. Masikio yanakuwa yana concentrate katika vitu vyote. Kwa hiyo utakuwa ufanyi kazi kama producer, kama mtu ambaye uko ofisini, ila utakuwa unafanya kazi kwa vibe, utakuwa una feel kama upo club. Tusikie maybe hii beat kidogo. Sasa beat kama hii ukiwa una mix ikiwa katika sauti kubwa, hapo itakuchanganya sana zaidi, hutojua chochote. Kwa hiyo vitu vyote vinakuwa sauti inapokuwa iko down, so unakuwa una uwezo wa kusikia chombo kimoja kimoja, kipi ambacho kimezidi, kipi ambacho cha kupunguza, kipi ambacho unaweza ukakiongeza. Kwa hiyo ili kusudi uweze, kwa sababu katika mixing kitu cha kwanza cha kufanyika ni balancing. Kwa hiyo huwezi kufanya balancing katika sauti kubwa na ukapata balancing iliyokuwa ni nzuri, kwa sababu always sauti inapokuwa kubwa inakuwa inakupa vibe. Kwa hiyo inapokuwa inakupa vibe, utajikuta unakuwa unazunguka katika uwanja ule ule, lakini hakuna cha msingi ambacho unakuwa unakifanya. So lazima uzingatie kwanza kumix katika low volume. Pia itakusaidia kufanya balancing ya chombo chako kimoja kimoja, kuanzia hizo percussion mpaka instrument. Kwa hiyo sababu ya kwanza inatupa uwanja mpana wa sisi kufanya balancing ya beat yetu vizuri. Na sababu ya pili ni kwamba unapokuwa na mix katika sauti kubwa, kila kitu kinakuwa kinasogea mbele. Sawa? Kila kitu kinakuwa kinasogea mbele, hata vile ambavyo viko chini tunakuwa hatujui, kwa sababu mziki unakuwa ni mkubwa. Kwa hata vile ambavyo viko juu zaidi tunakuwa hatujui. Kwa hiyo sababu ya pili ya kumix mziki katika sauti ndogo itusaidie kujua vilivyokuwa viko chini na viko juu. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba hapo itatusaidia kuweza kuweka sasa zile compression kwa ajili ya kuboost sauti zetu, zile effect, kwa sababu effect ipo kwa ajili ya kutatua matatizo fulani fulani au kuboresha vitu fulani fulani katika instrumento yako. Kwa hiyo sauti inapokuwa kubwa, kila kitu kinakuwa kipo katika level moja na kila kitu kinakuwa kinasikika vizuri. Kwa hata vile ambavyo vinavyokuwa haviko katika kiwango kinachotakiwa au kitu ambacho kilikuwa kinahitaji labda kufanya compressor na kuongeza sauti, tunakuwa hatujui, kwa sababu kila kitu kinakuwa kinalia, kinakuwa kinalia. Kwa zile dynamic, nikisema dynamic ni zile sauti za kupanda na kushuka, au zile ambazo ziko chini sana au zile ambazo ziko juu sana, inakuwa ni ngumu kuzijua.
Kwa hiyo unakuta beat yako inakuwa unaisikia vizuri, lakini baada ya kutoka studio kwenda kusikiliza katika vyombo vingine inakuwa ina saundi vibaya. Mwisho wa siku unajiuliza tatizo ni nini, lakini unakuwa una mix wimbo wako au beat yako katika utaratibu mzima wa vibe, lakini sio kufuata zile njia za professional. Okay, hiyo ni sababu ya pili. Sababu ya tatu, sauti inapokuwa kubwa, tunakuwa tunajua kila kitu kiko good. Tunakuwa yani tuseme huwezi kujua makosa katika mixing yako, sawa? Kwa sababu masikio yanakuwa yashaunguzwa, sauti inakuwa ni kubwa. Kwa hiyo drum unasikia zimejaa vizuri, bass unasikia imejaa vizuri, kick unasikia imejaa vizuri. Kwa hiyo everything sound better mziki wako ukiwa upo juu. Kwa hiyo unakuwa huwezi kujua kitu gani kina matatizo. Kwa hiyo sauti inapokuwa chini, we keep our ears true to what the real is going on. Inatusaidia kufanya masikio yetu kujua ni kitu gani tunakuwa tunafanya na kitu gani kinakuwa kinaendelea katika mixing yako, kuhakikisha unazingatia hiyo sababu namba tatu. Na sababu namba nne, tuna mixi katika sauti ya chini ili kujua zile frequency mbaya katika beat yetu, zile frequency za midi, sababu midi ikiwa nyingi ni tatizo. Pia zile frequency za bass, zile frequency za low ambazo hazitakiwi ziwepo. So sauti ikiwa kubwa sana, hata kama bass haijajaa, sauti yako ya beat unapokuwa unafanya mixing beat ya wimbo inakuwa iko juu, yani unasikia bass iko juu, yani kumbe bass haijajaa, lakini kwa sababu you turn the things up, unakuwa huwezi kupata yale matatizo yako. Kuhakikisha unakuwa unashusha mziki wako ili kupata yale matatizo ya bass, drums, hata zile frequency mbaya utakuwa unazipata sauti yako ikiwa haiko chini. Na sababu ya tano kwa nini tuna mix katika sauti ndogo ni kwa sababu you are also protect your ear health over the time. Kwa hiyo unapokuwa una mix katika sauti kubwa unakuwa unaharibu masikio yako. Sawa jamani, with the low volume you are able to mix the longest period of the time. You have more clarity while mixing. Unapokuwa una mix katika sauti ndogo unakuwa na uwanja mpana wa kuzunguka kushoto na kulia, kulia na kushoto kwa muda mrefu bila kuyaharibu masikio yako. Ukizoea kumix katika sauti kubwa unaharibu masikio yako, na mwisho wa siku utakuja kupata matatizo ya masikio, yatakuwa yanauma huko baadaye, yataanza kutoa usana nini. Pia hapo hapo studio utakuwa hutoweza kugundua matatizo ya kazi yako, and almost utakuwa unatoa kazi mbaya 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 kila siku. Kwa hiyo hizo ndio sababu tano ya kwa nini tuna mix beat yetu katika sauti ndogo. Please naomba uzingatie katika production zako hizi sababu, zitakusaidia na zitakusogeza mbele katika harakati zako za production za wewe kukufanya uwe producer mkubwa huko mbele unapokuwa unaelekea. Sina ziada, ndio talent. Kama hii umeipenda, naomba ulike, acha comment, pia unaweza ukashare, pia unaweza ukatumia link na ndugu zako akajoin katika familia hii kwa ajili ya kujifunza mafunzo mbalimbali ambayo tunapenda kila siku. Sina ziada, nicheke kupitia namba 0719368745 kama kuna jambo ungependa kushare na mimi. Tukutane tena muda na siku nyingine kama leo. Chao.